Salimie. Eti mwanangu. Naona kijana hasira kusalimii. Sio kawaida yako mwanangu, na nini?
Mama, nitaanzaje kukusalimia wakati saa hizi mzungu mimi kunioa hataki tena.
Kulikoni?
Hataki na familia yake yote hainitaki. Kweli mama, yeye ni kitu cha muhimu hicho kweli? Mimi sikubali bana, nasema sikubali mimi mzungu atanioa. Na asiponioa mzungu mie nitaamka vile najiua. Mama, najiua mama.
Mwanangu Tuma, njoo kwanza. Njoo, njoo mama. Hebu njoo mama kwanza. Subiri ndio kubwa mbinguni mwanangu.
Haya, asante. Samahani, wewe ndo Tuma? Sasa mimi nimefunga safari kutoka nyumbani kuja hapa kwa ajili moja tu. Nataka kukuuliza kitu lakini jibu kweli. Hivi unampenda kweli mzungu?
Nampenda sana mzungu, nampenda zaidi ya sana. Hata wewe mwenyewe unajua dadangu, kama mzungu tunapendana.
Kwa hiyo uko tayari kuolewa na mzungu, si ndio?
Ndiyo, nipo tayari kuolewa na mzungu.
Unaniahidi nilipambania hii ndoa. Utakuwa makini kwenye ndoa yako?
Ndiyo, sitakuangusha. Biidhnillah.
Sawa. Basi mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukupa ushauri, kukutoa hayo mawazo mabaya ambayo unafikiria. Usijali kitu chochote kile alichokwambia mzungu, nitakusimamia. Sawa? Nitahakikisha mpaka mzungu amekuoa. Mimi ni shemeji yangu, yule ni mdogo wa mume wangu, ninamjua vizuri, na kwa mujibu wa jinsi ninavyomuona anavyolalamika, alivyokuwa hana raha, na yeye anakupenda, na ndio maana mimi nikamwahidi nitalisimamia hili. Nimekuja kukuahidi na wewe, ila sitaki mje mniangushe mkiingia kwenye ndoa. Sawa? Usiwe na wasiwasi.
Nashukuru sana kipenzi, asante sana. Ila nakuomba kitu kimoja, nakuomba sana kwa msisitizo, nakuomba unisaidie mimi na mzungu tuoane, tuwe mke na mume, tuanzishe familia yetu. Pia Mungu nawe atakufanyia wepesi katika mambo yako.
Halina shida, ni mume wangu tu alikuwa na shida. Unajua mwanamume anapokuambia anahitaji kuoa, usimzuie. Mwanamke anapotaka kuolewa pia usimzuie, kwa sababu unapozuia ndoa kuna baadhi ya vitu unavisababisha kwenye jamii. Sawa? Kwa hiyo mimi nitalisimamia. Ni jambo la kheri, ni kitu ambacho mimi mwenyewe nakipenda mtu akiingia kwenye ndoa. Umeelewa? Kwa hiyo usiwe na shaka na hilo.
Asante sana.
Basi usijali, niko pamoja na wewe, na ndio maana nikafunga safari nikaja hapa. Asante.
Mungu akufanyie wepesi, tuko pamoja.
Haya, asante. Basi mimi naharakia, maana huko nyumbani hatuna maelewano na mume wangu kwa sababu ya hili. Lakini hamna shida, hamna shida. Kwa hiyo siku nyingine basi.
Haya.
Nisalimie mama huko ndani. Basi.
Haya, sawa.
Baba, nimekuita hapa nyumbani kuja kunisikiliza maneno yangu. Kwa sababu tangu tulipoanza zile ndoa zilipokuja kwangu, halafu nasikia wazazi wako hawataki, familia nzima hawataki mwanangu kuoa. Na sasa tangu lilipokuja hilo jambo la ndoa, Tuma hali, hanywi, halali, hamki. Tuma kama mgonjwa mwendawazimu kichaa. Sasa je, baba, mimi na wewe tunafanyaje kuhusu ndoa ya mwanangu?
Mama, samahani sana, naweza kumuona Tuma?
Mwanangu ukimuona Tuma itakuwa ni wasiwasi zaidi, itakuwa kama kichaa mwenda hapa kaliki sasa ukimuona Tuma. Mzungu. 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 Kwa kweli mtihani, ndoa nyingine mtihani jamani. Nitafanya nini mwanangu Tuma mie ndani?
Mama, mume wangu vipi?
Safi.
Naona umetulia kuangalia mchezo. Vipi mzungu leo hajamuona?
Hajaniaga alipotoka.
Sasa mbona unajibu hivyo?
Hajaniaga alipotoka. Mtu ikiwa hajakuaga huwezi kujua yuko wapi.
Yaishi.
Okay. Baada ya maswali yako kumaliza, naomba na mimi nikuulize ya kwangu. Hivi jana nzima ulikuwepo wapi?
Jana nilienda kwa Tuma, yule mwanamke anataka kumuoa mzungu.
Unasemaje?
Nilienda kwa Tuma.
Okay. Na ni nani aliyekupa ruhusa kutoka hapa ukaenda kwa Tuma pasipo idhini ya mume wako?
Ningekwambia ungenikatalia.
Ndio maana ukachukua maamuzi tu mwenyewe ukaenda, si ndio?
Ungenikatalia.
Kwa sasa hivi umekuwa ni mke wa kujichukulia maamuzi tu peke yako ndani ya nyumba pasipo kumshirikisha mume wako, si ndio? Hivi ni mwanamke gani anaelewa ndoa akawa mpumbavu na kufanya vitu vya kijinga kama wewe?
Kwa hiyo mzungu kutaka kuoa ni ujinga, ni upumbavu. Kwani wewe unataka kuoa uliambiwa kama ni ujinga, ni upumbavu? Watu hawajakufuatilia. Badilika. Kwa nini uko hivyo? Tutaishi hivi mpaka lini? Mwenzako hana raha, hana amani. Yaani hata kula siku hizi hataki humu ndani. Unashindwa kuwa na huruma, unakaa tu hapo una relax unaangalia TV.
Inahusu nini?
Ni shemeji yangu, ni kama mdogo wangu. Nimekaa naye kwa muda mrefu humu ndani. Kwa nini nisimsimamie?
Hivi yani upo tayari kuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu, kuharibu ndoa yako kwa sababu kwamba eti namsimamia mzungu aoe?
Kila siku humu ndani mzungu haoi haoi haoi. Nimechoka mimi. Kwani hana haki? Sio mwanamume yule kudai haki yake kama anataka kuoa. Kwa nini unampinga? Kwa kitu gani yani? Nimechoka mimi. Na ataoa mzungu. Nimechoka, nimechoka mume wangu.
Sasa kama umechoka, unachoka na hii ndoa, mimi ndo nakwambia. Kama umechoka hii hali ya mzungu, basi na hii ndoa ndo inakuchosha na utaondoka nyumbani kwangu.